Siku ya jana tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2023 kuna tukio ambalo liliripotiwa kwenye vyombo vya habari ya mtu ambaye anasemekana kuwa ni wakili kwenye mahakama ya hakimu kazi Kisutu, ambaye alionekana yupo kwenye kurupushani na askari polisi kwenye eneo lile, katika mazingira ambayo alionekana kwamba mteja wake alikuwa ameachiliwa huru na mahakama na baadaye akakamatwa tena na polisi. Kwa hiyo wakawa imetokea malumbano juu ya ukamataji wake. Sasa leo hoja yetu haitakuwa zaidi juu ya ukamataji wake kwamba kwa nini labda ilitokea kurupushani. Hoja yetu nataka tujikite kwamba kwenye msingi au chanzo ambacho kinapelekea mpaka tufike hapa. Kwa maoni yangu ni kwamba hizi changamoto ambazo zinajitokeza, ambazo ya jana ni mfano tu, kwa sababu bado kuna watu wengi wameshakumbana na changamoto nyingi za design hiyo kuhusiana na watu kuachiwa na mahakama na baadaye kukamatwa tena. Sasa leo tutajikita kwenye chimbuko kwamba ni nini hasa ambacho kinapelekea tufike hapa. Kwa maoni yangu ni kwamba mfumo wa haki jinai wa Tanzania una mapungufu mengi ambayo yanapelekea mpaka tuje tufike hapa. Mathalan, ukipitia kwenye sheria ya mwenendo wa jinai sura ambayo ni sura ya 20 ya sheria za Tanzania, sheria ya mwaka 1985. Kwenye sheria ile unakuta kwa namna ilivyotengenezwa haijatengenezwa kwenye mfumo au msingi ambao unaleta mazingira ya usawa kati ya upande wa waendesha mashtaka na upande wa utetezi au upande wa mshtakiwa. Kwa upande wa mwendesha mashtaka, kwa sheria jinsi ilivyo, hata ikitokea kuna ucheleweshaji wa aina gani kwenye shauri, unaona kabisa mahakama ni kama zimenyimwa meno ya kuweza kutupilia mbali kesi hiyo. Wanachoweza kufanya tu kama ikitokea kesi imechelewa sana, kwenye kifungu cha 225 cha sheria hii, wanaweza tu wakaamua kuiondoa, ambako kuondoa huko hakuzuii hiyo kesi kuweza kurudishwa tena au kumkamata mtuhumiwa na kumrudisha mahakamani tena. Sasa mara nyingi unakuta labda mtu ameshakaa pengine miaka mitatu, minne, kuna wengine hata miaka 5, labda alikuwa rumande, kesi pengine haina dhamana. Ukisema utumie kifungu cha 225 ukamuondoa akakamatwa tena, manake hujamsaidia, kwa sababu anaenda kuanza tena mchakato vipya, kesi inaenda kupewa namba mpya, inaenda kuanza, ataanzia tena polisi, watasema upelelezi utaendelea. Kwa hiyo inawezekana ukazalisha miaka mingine mingi zaidi. Kwa hiyo ni mazingira ambayo unakuta kwa kweli sio rafiki sana. Hicho kifungu kimeachia mwanya ambao ni mpana sana. Sasa kwenye mazingira hayo unakuta mara nyingi inatokea sintofahamu. Ndio maana mtu akiachiwa mahakamani, wapo ambao baada ya kuachiwa unakuta wanakimbia kwenye mahakama, wapo ambao hata wameumizwa au kuumia kwenye mazingira hayo, kwa sababu mfumo wetu haumhakikishii mtu usalama wake mara baada ya kuachiwa chini ya kifungu cha 225. Kwa hii ni changamoto ambayo ni kubwa, ni kubwa sana. Sasa kwenye mazingira hayo, kwa vyovyote vile hayawezi kutengeneza usawa au mazingira ambayo ni rafiki kwa watu ambao wanatumia mahakama zetu, na hiyo wakati mwingine inapelekea watu wasiwe na imani kubwa sana kwenye mifumo ya upatikanaji wa haki, kwa sababu wanaona wakati mwingine kama vile hii mifumo yetu inatumika kwa ajili ya kuwaumiza badala ya kuwasaidia zaidi. Kwa hii kwa kweli ni changamoto kubwa sana. Of course tunajua kwamba mwaka jana, mwaka 2022, kuna baadhi ya hatua ambazo zilifanyika kwa ajili ya maboresho ya sheria hii ya mwenendo wa jinai sura ya 20, ambapo kulifanyika marekebisho ya kifungu cha 91 cha sheria hii, hasa kuhusu mamlaka ya mkurugenzi wa mashtaka au ambao tumezoea kumuita DPP mara nyingi. At least kwenye kifungu kile kimewekewa masharti kwamba kama mkurugenzi wa mashtaka au mwendesha mashtaka kwa niaba ya mkurugenzi ataamua kuiondoa kesi mahakamani kwa sababu yoyote ile ambayo ataona au kuona hana maslahi ya kuendelea na kesi hiyo. Sasa kesi hiyo ili iweze kurudishwa tena kwenye mahakama inatakiwa upelelezi uwe umeshakamilika, ndio sheria inavyohitaji. Kwa hiyo huwezi ukaiondoa ukimkamata tena kwa kifungu cha 91, lazima ihakikishe mahakama sasa kwamba inapokuja inakuja kusikilizwa moja kwa moja. Lakini bado hata kifungu kilivyokaa hakijawa mwarobaini wa changamoto. Kwa nini? Kwa sababu mtu anaweza kairudisha akasema okay, upelelezi umekamilika, lakini leo shahidi labda hayupo, au shahidi leo anaumwa, shahidi amepata dharura sijui ya nini, au kama kwenye mazingira yale mtu anasema labda mtunza vielelezo ambaye nitakuwa viwepo mahakamani hayupo siku ya leo. Kwa hiyo kuna sababu nyingi zinajitokeza, au wakili wa serikali ambaye yupo na faili hili labda hayupo, amepata udhuru, kwa hiyo kesi haiwezi kaendelea. Kwa hiyo unakuta bado pamoja na marekebisho ya sheria Bado usumbufu umeendelea kuwepo. Na bahati mbaya zaidi, kifungu hiki hakisemi kama huyu mtu ambaye aliachiwa kwa kifungu cha 91 kwa mamlaka ya mkurugenzi wa mashtaka, hakisemi kama ikitokea amekamatwa amerudishwa alafu wakashindwa kuendelea na kesi siku hiyo, nini kiendelee? Kama kifungu kimekuwa kimeainisha kwamba ni hatua gani zinaweza kuchukua, ni mamlaka gani ambayo mahakama inakuwa nayo, kwa vyovyote vile ingekuwa imesaidia sana. Lakini kwa namna ilivyo, unakuta ni kitu ambacho bado marekebisho haya hayajaweza kutusaidia sana. Sasa mimi nikitazama, kuna kitu najaribu kutafakari kwamba falsafa, sheria yote inatengeneza kwenye falsafa. Falsafa ambayo imetengeneza sheria ya mwenendo wa jinai sura ya 20 ya mwaka 85 inatofautiana sana na falsafa ambayo inatengeneza inaiunda sheria ya mwenendo wa madai sura ya 33 sheria ya mwaka 66. Sasa unajaribu kujiuliza kwamba una sheria mbili ambazo zote zinasimamia mwenendo kwa maana ya utaratibu wa uendeshaji wa mashauri. Sasa moja imetengeneza usawa, lakini nyingine imetengeneza mfumo mbeleko. Yaani mfumo mbeleko kwa maana kwamba kuna upande mmoja unabebwa sana na sheria wakati upande mwingine haubebi. Sasa ukiangalia kwenye hii sheria ya mwenendo wa jinai, upande wa mshtakiwa halindwi kwa vyovyote vile, kwa sababu yeye atategemea zaidi namna ambavyo upande wa mwendesha mashtaka atakavyojisikia, vyovyote atakavyotaka. Akitaka kesi ifutwe na kumrudisha tena atafanya hivyo, akitaka aendelee kuahirisha upelelezi bado haujakamilika atafanya hivyo. Na mahakama haina mamlaka moja kwa moja kusema itatupilia mbali kesi hiyo. Mamlaka pekee iliyo nayo kama nilivyozungumza ni kuweza kuiondoa au tunaita kudischarge, ambayo haizuii kuweza kukamatwa tena. Kwa unakuta hii ni changamoto. Sasa kama tunataka kutengeneza mfumo ambao ni kweli unataka kutengeneza mazingira ya usawa ambao sio mazingira mbeleko, maanake tunategemea upande wa waendesha mashtaka na upande wa utetezi au upande wa mshtakiwa kuwa na mazingira ambayo yanalingana, kwamba mwendesha mashtaka akishindwa kuendesha kesi yake, mahakama hiyo ina uwezo wa kufuta kesi hiyo, itupilie mbali, na ukitaka huyu mtu aweze kurudishwa tena mahakamani, usimkamate kwa namna hiyo. Badala yake lazima upeleke maombi maalum mahakamani, uonyeshe kwa nini ulishindwa kuendesha hiyo kesi mara ya kwanza na kwa nini mahakama ikuruhusu ili hii kesi irudi tena mahakamani kwa mara nyingine. Sasa tukiruhusu mazingira hayo, faida yake ni nini? Kwanza, itaondoa uwezekano wa watu kutumia vibaya mamlaka ambayo inatumika kwenye kifungu cha 225, of course ambayo inatumika pia kwenye kifungu cha 91 cha mamlaka ya mkurugenzi wa mashtaka. Lakini pili, itatengeneza tunaita predictability, kwamba mtu anaweza kabashiri kwamba hata akitoka baada ya maamuzi yale kutolewa na mahakama anakuwa ana uhakika kwamba haende kukamatwa tena. Kwa hata mahakamani ile utamaduni watu kwamba wanakimbia kimbia, maana mahakama sio sehemu ya kukimbia kimbia, mahakama ni sehemu ya haki. Sasa unapozungumzia taasisi ya haki, ni lazima watu waone mazingira na huruka na desturi ambazo zipo kwenye mahakama ziwe zinasadifu kwamba ni kweli haya ni mazingira ya haki. Lakini ukisema upo kwenye mazingira ya haki, mazingira ambayo mtu anakimbia ni kama kwenye kanuni za wanyamapori au the rule of the jungle, ambao kwamba swala akiona tembo anakimbia hatakiwi kusema kwamba labda vita ni ya tembo peke yake, lazima akimbie naye kwa sababu ana uhakika kwamba huyo mnyama anayekuja anataka kuwafanya kitu gani. Sasa mahakamani pakiwa hivyo, nadhani haileti taswira au picha ambayo ni nzuri. Kwa hiyo kuna haja ya kuweza kuliangalia hilo ili angalau kuwe na kutabirika, kuwe na predictability, yani watu wasikae kwamba wana wasiwasi kiasi hicho. Lakini faida nyingine ya kufanya marekebisho hayo ya sheria, tunakuwa tumeimarisha zaidi mfumo wa utoaji haki, tumeimarisha zaidi hata utawala wa sheria, kwa sababu utawala wa sheria ni pamoja na kuwa na mazingira ambayo ni rafiki ya uendeshaji wa mashauri na kufanya pande zote ambazo zinagombaniana kwenye kesi au ambazo zinabishaniana kwenye kesi, kwa maana upande wa mwendesha mashtaka na upande wa mshtakiwa uonekane kuna usawa. Kama upande mmoja umebebwa na mwingine unaumizwa, huwezi kusema kuna mazingira ambayo ni ya usawa. Na mbaya zaidi, kwa sababu ya mazingira yaliyopo, wakati mwingine analeta taswira kwamba pengine upande wa jamhuri unaonekana upo karibu zaidi na mahakama kuliko upande mwingine. Lakini hiyo ni taswira ambayo imejengwa kutokana na mfumo wa haki jinai jinsi ulivyo, kwa sababu nakuta kwa jinsi ulivyo lazima upande wa jamhuri unakuwa umebebwa sana na mahakama kuliko ambapo upande wa mshtakiwa au upande wa utetezi unavyotendewa. Sasa hizi ni changamoto ambazo zinaondoa hata imani kwenye chombo chenyewe cha utoaji haki. Kwa kuna haja ya kuweza kuliangalia hilo kwa upekee zaidi. Lakini jambo jingine pia ambalo kwa maoni yangu nafikiri lazima pia liweze kufanyiwa kazi, tumekuwa na changamoto ya Sheria haizungumzii kwamba ukomo wa uendeshaji wa mashauri ya jinai, yaani kwamba hiyo kesi kwa mujibu wa sheria itakuwa iishe ndani ya muda gani. Unakuta sasa hivi ukomo uliopo unatokana na miongozo tu na busara labda za mahakama yenyewe, kwamba kuna busara, kuna maelekezo ya ndani, kuna circulars. Lakini tunategemea sheria ya mwenendo wa jinai itaje kwamba kabla mjaanza kuendesha kesi, kama ilivyo kwenye madai, kwamba mnakubaliana kesi hii iishe ndani ya tuseme labda miezi 10, miezi 12, miezi 24, miezi mingapi, kulingana na uzito wa kesi. Lazima mkubaliane. Lakini bahati mbaya kwenye jinai hakuna utaratibu. Of course najua angalau kwenye kanuni zinazosimamia makosa ya uhujumu uchumi zenyewe angalau zinaweka angalau muda wa kesi kusikilizwa. Ingawaje pia zinamruhusu jaji anaweza kaongeza muda kwa kadri atakavyoona inafaa. Na hazisemi sasa ukomo ni lini. Kwa hiyo unakuta mara nyingi bado tunarudi kule kule. Kwa hiyo kama tungekuwa tumeweka kwenye jinai kwamba kuna ukomo, kwamba kesi haiwezi ikaendeshwa tu kwamba iende hata miaka 10, miaka mingapi, nafikiri ingeongeza uwajibikaji kwenye swala zima la uendeshaji wa mashauri. Lakini ukiacha jinsi ilivyo hivi, nafikiri hatuwezi kukawa na uwajibikaji. Na sambamba na hilo, tunategemea kama sheria ikirekebishwa, ikiweka mazingira ya ukomo wa uendeshaji wa mashauri, ni lazima pia iweke angalau hata ikibidi hata gharama ziwe zinatozwa. Yaani kwa mfano umefika mahala umechezea muda, kesi imeshindwa kuisha ndani ya muda, unataka tukuongezee muda na wewe ndio umesababisha, tutakwambia tutaongeza angalau kwa gharama, lazima iongeze. Sasa kama ni mtumishi wa umma, ni mwendesha mashtaka wa serikali, akifanya huo uzembe ikapelekea serikali ikatakiwa ilipe hela kwa sababu ya uzembe wake, lazima kutakuwa na kuwajibishana. Lakini sasa hivi kwa sababu hakuna kuwajibishana, mtu hata akifanya lolote unakuta hawezi akaona kama kuna uchungu wote. Kwa hiyo nafikiri hiyo kuna haja hii sheria, kama kweli tunakusudia kuboresha mfumo wa haki jinai, na bahati nzuri sasa hivi tayari kuna tume ambayo imeundwa kwa ajili ya kushughulikia hili, nategemea ni moja ya mambo ya kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kufanyia kazi sio vifungu tu, lazima waende kwenye falsafa ya sheria. Kwa hiyo falsafa ya sheria hii ni msingi wenyewe wa usawa na msingi wa uwajibikaji kwenye sheria ambao sasa hivi umekuwa ukikosekana. Na kwa kuongezea kwenye hilo pia kuna jambo zima la ukomo kwenye upelelezi kesi ikiwa mahakamani, kwa sababu kuna kesi ambazo sasa hivi kwa mujibu wa marekebisho ya sheria ambayo imefanyika kwamba huwezi ukafungua kesi kabla upelelezi hujakamilika. Lakini hiyo ni kwenye makosa haya madogo ya kawaida. Kwa makosa makubwa ambayo bahati mbaya mengi hayana dhamana, sheria haijaweka hilo sharti kwamba atakamatwa baada ya upelelezi kukamilika. Kwa hiyo atakamatwa kabla upelelezi hujakamilika. Lakini kwa bahati mbaya sheria haisemi sasa huyu mtu ambaye ameshakamatwa na amekosa dhamana, upelelezi wake ukamilike baada ya muda gani. Sasa kwenye mazingira hayo unakuta kwanza tunatengeneza mazingira ya kuumiza watu. Yaani mtu hana uhakika kwamba haki yake itapatikana, hiyo ni moja. Lakini kama pia tumedhamiria kupambana na rushwa, kwa sababu moja ya visababishi vya rushwa ni unapotengeneza mfumo ambao hautabiriki, kwamba mwendesha mashtaka yeye mwenyewe ataangalia kwamba afanyeje, labda amue kuchelewesha kwanza kesi yako ili kidogo lainike muweze kwenda kuzungumza, au ufike mahala ukishazungumza ili kesi yako. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto ya design hiyo. Sasa ili kuweza kupambana na swala la rushwa pia ni kuhakikisha angalau mnakuwa na mfumo, angalau sheria iseme ukomo wa upelelezi hata ya makosa makubwa kama mauaji, ugaidi na makosa aina hiyo, upelelezi wake ukamilike ndani ya muda gani? Maana hatuwezi kuwa na kesi ambayo upelelezi wake utaendelea tu mpaka labda mwisho wa dunia, yaani ni kitu ambacho hamna uhakika. Nafikiri hiyo ni mifumo ambayo haiwezi kuwa ni sahihi. Kwa hiyo kama ilivyo kwenye madai, tutegemee ule utamaduni ambao upo kwenye kesi ya madai au falsafa iliyopo kwenye kesi ya madai tungeileta kwenye jinai ili angalau uwajibikaji uweze kuwepo. Na hiyo ingetakiwa iagize kuanzia yule anayepeleleza kwenye ngazi ya polisi na huyu mwendesha mashtaka akishaletewa taarifa za upelelezi afanye nini kwa wakati gani, na mtu akishindwa kutimiza upelelezi ndani ya muda ambao unatakiwa, mahakama ipewe mamlaka ya kuweza sio kuiondoa kesi, kuitupilia mbali, kwa maana kwamba wasipate nafasi ya kuweza kuirudisha tena kwenye mahakama. Hilo na kuhakikishia kama likifanyika hivyo, tutakuwa tumetengeneza mfumo ambao ni rafiki sana, na hata hizi changamoto za wakati mwingine kutokea malumbano kama ambayo ya huyo ambaye anasemekana kuwa na wakili jana imetokea, hatuwezi kupata kesi za design hiyo, kwa sababu watu watakuwa na imani na mfumo. Mfumo unajiendesha wenyewe, hautegemei zaidi kwamba unafahamiana na nani, sijui umepiga simu umefanya nini. Acha mifumo ijiendeshe yenyewe, lakini hilo litawezekana kama tukifanya marekebisho ambayo ni ya uhakika kwenye mfumo wetu wa haki jinai. Kwa hiyo Kiufupi hizo ndio changamoto, na tukichukua hatua hizo stahiki, tunaamini mfumo wetu wa haki jinai utakuwa ni mfumo ambao ni rafiki zaidi na kila mmoja atafurahia na ataiona mahakama ni chombo cha kukimbilia pale ambapo nafikiri haki yake imeweza kupokwa, kuliko mazingira yaliyopo sasa ambayo taswira ya watu imekuwa ni taswira ambayo ni hasi kwenye mfumo mzima wa uendeshaji wa mashauri, kwa sababu wamekuwa wakikumbana na vitu ambavyo mara nyingi ni vigumu kama hivyo kukimbizana kimbizana na kesi haijulikani itaisha lini. Ni mfumo ambao haujatusaidia sana. Kwa hiyo ni wakati mwafaka tuone angalau hatua zinafanyika za aina hiyo.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.